Nawashukuru sana mmekuja ndugu zangu, marafiki zangu mpo?
Tupo.
Bana, nimefurahi ndugu yangu. Sherehe ziko tatu tu kwenye maisha, si ndio?
Ndio.
Kuzaliwa, kuoa, kuolewa, kufa. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu, nimefurahi sana and I'm so excited tuko hapa. We made it a history and mambo ni mazuri kikweli, ndio maana tumekuja kufurahi hapa leo.
Tumemwona mjomba pembeni hapo. Mjomba amehusikaje?
Mjomba ni mshengangu.
Ni mshenga.
Mjomba ni mshengangu. Mjomba yuko wapi?
Huyu hapa.
Mjomba ni mshengangu katika kutoa mahali, katika kulifanikisha hili, lakini pia mjomba ukitoa hivyo ni wale wote ni mwanafamilia, ni kaka yangu ambaye tunakuwa pamoja. Mshauri wangu kwenye biashara na marketing, mtu ambaye ananishauri namna gani fedha inatunzwa, ujasiriamali, uwekezaji. Na mimi nilikuwa sehemu ya shughuli zake kumsupport. Tumekuwa tukisapotiana sana. Mjomba wangu amekuwa mtu ambaye ananishauri vitu vingi, lakini mwisho wa siku nikaona ni mtu sahihi kumfanya mshenga kwa sababu busara zimemzidi kuliko yeye. Kwa hiyo na ndio maana niliona hilo, na ndio maana tuko hapa wote leo. Ndio maana uliniona kwenye send off ya upande wa kikeni mjomba alikuwepo, na hapa leo unamwona mjomba tena kwa sababu mjomba ni mshenga.
Mshenga, labda mahali ni kiasi gani, labda unaweza kutumia siri hiyo?
Siri yetu hiyo,
Siri hiyo.
Siri ya siri.
siri mali siri.
Wewe ukishajua gharama itakusaidia nini?
Fahamu Raya amelewa kwa shilingi ngapi?
Mahali wameoana kwa mahali waliokubaliana. Na tulisema hivyo kwa mahali ambao wamekubaliana. Kwa sababu mlitaka muone amount, tulionyesha vibunda vya hela.
Sawa mjomba.
Wakasengenye.
Mkaongea oh, mna show off hela, mna hela, tukaonyesha viwango lakini hatujasema kiwango.
Hamna hela.
Kwa hiyo ukitaka kujua siri ndio si kitu ambacho kinavunja ndoa nyingi za mastaa wengi. Akisema siri amempendea nini, imekuwaje, ameona nini kwa Raya, wewe kitakusaidia nini? Kwanza mimi naozesha harusi ambazo zinadumu. Na ndio maana unaona nimekuwa kama mshenga, nimekuwa kama kaka, kama marketing alivyozungumzia, lakini kama mlezi. Nimezungumza sana na Raya. Raya anampenda sana Barnaba. Na Raya ni kati ya wanawake ambao wana wivu kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo nimezungumza naye kwa kirefu na nimezungumza na Barnaba kwa kirefu sana sana sana. Nimesema hii aibu tusingependa itokee. Kwa hiyo nataka niwahakikishie leo nimesimama hapa dhahiri shairi kuntu bayana hadharan kwamba katika ndoa zitakazodumu miaka karne na karne ni hii ndoa moja. Chukueni maneno yangu.